Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
And Miss Tanzania 2022 is contestant number 6.
Ladies and gentlemen, Halima Ahmed is Miss Tanzania 2022. Hatimaye tumefikia hapa. Halima atapita. Huyo ndio Halima Ahmed, Miss Tanzania 2022.
Tayari nimeshajifunza mengi kutoka kwenye ile kambi ya mara ya kwanza. So what I can tell them ni kwamba hii sio kwamba ndo dream zao ziishie hapo. Warudi waangalie wanaendelea kivipi, afu warudi tena, they can do it next time.
Umepewa zawadi kubwa sana, gari ya thamani ya milioni 40 na milioni 10. 10 unaenda kuzifanya nini?
Milioni 10. First of all, mimi ni mwakilishi wa Tanzania kwenda Miss World. Kwa hiyo lazima nianze kufikiria sasa nimebeba bendera ya Tanzania. Mimi ni mwakilishi wa taifa. Kwa hiyo hela hiyo ambayo nimeipata sasa hivi, the first thing ninachokiwaza ni kujiandaa vizuri ili nikienda kule nisiende kama mshiriki, niende kule kama mshindani. Kwa hiyo nita invest sana kwenye maandalizi yangu ya Miss World.
Unawaahidi nini Watanzania kwenye Miss World?
Mabadiliko. Wataona mabadiliko, yes.
Hata kama sio ushindi, lakini nafasi nzuri zaidi.
Ndio, yes.
Sawa, kwa The Look pamoja na wadhamini wote, una neno gani?
Mimi ningependa kutoa shukrani nyingi za dhati kwa The Look, kwa sababu bila wao mimi nisingekuwa na gari pembeni yangu, bila wao nisingekuwa na crown kichwani kwangu, bila wao nisingekuwa Halima Kopwe Miss Tanzania 2022, bila wao nisingeweza kutimiza ndoto yangu ambayo imetimia leo hapa Mlimani City. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana. Hii nafasi nisingepata bila kuwa na wao. Asanteni sana The Look, asanteni sana Miss Tanzania Organization.
Hii gari iliwahi kuwa ni ndoto yako, Benz?
Actually, mimi napendaga magari madogo.
Car zako.
So yeah, Benz, Audi, BM,
Na dream car yako ni ipi ilikuwa?
BMW. But this hii naipenda zaidi. Napenda Benz zaidi.
Pamoja. Makofi kwao. Mmeona mjaona jamani?
The last one.
Msiseme oh, hatujaelewa, sijui namna gani. Mmeona hamjaona?
Mmoja wao ndio mshindi wa Miss Tanzania.
Mmoja wao ndio mshindi wa Miss Tanzania, Chief Judge Genevieve Mpangala. Nitakuomba tena hapa kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kuja kufanya ile kazi ngumu kabisa. Wakati huo nakuomba Mheshimiwa Waziri, naomba timu yote kutoka Star Times tukae tayari na The Look wote tukae tayari kwa ajili baada ya kukabidhiwa
Miss Tanzania pekee si Miss Tanzania without Watanzania. Kwa hiyo tunaomba support kwa Watanzania, kwa Miss Tanzania wetu na kwa shindano, kwa sababu mwendelezo wa mwakani unaanza soon. So tunaomba ushirikiano zaidi. Ninachokiamini kwa sisi The Look, kila tunapofanya shindano tunajaribu kuboresha kutoka mwaka uliopita kufuatia mwaka huo ambao uko sasa hivi. Kwa I believe kama tumeweza kushirikiana na StarTimes na Quantum Phoenix plus Jan Motors kutoa hii Benz, I believe mwakani tutatoa kitu kikubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Wale wengine 19 ambao hawakupata nafasi ya kuwa washindi, kuna namna nyingine yoyote mnaendelea kuwa support, labda hata kuwashika mkono?
Okay. Tunasemaga once you are Miss Tanzania, you're always Miss Tanzania, whether you win or you will not win. Hii platform, ile jukwaa la Miss Tanzania sio kitu kidogo. Kwa hiyo wale 19 waliobaki, nataka niwaambie Tanzania hatutowaacha na hatujawahi kuwaacha washiriki wetu. Kwa hiyo mwaka huu mzima, mwaka huu wa 2022 tutafanya nao kazi pale watakapokuwa wanahitajika.
wote kabisa kwa pamoja. Basi nitaomba wote tukae tayari kwa ajili ya zoezi ambalo itafuata, kwa sababu baada ya mshindi kutajwa ataanza na mshindi wa pili na taswira, maana tayari mshindi atakuwa ashapatikana. Tayari itakuwa ni zoezi la kukabidhiana.
Anataja mshindi tu hapo leo.
Tushamaliza?
Tunataja mshindi sasa.
Ala, sawa basi, naomba usogee hapa.
Tundududu.
Ladies and gentlemen. And Miss Tanzania 2022 is contestant number 6.
Ladies and gentlemen, Halima Ahmed is Miss Tanzania 2022. Hatimaye tumefikia hapa. Halima atapita. Huyo ndio Halima Ahmed, Miss Tanzania 2022. Halima atachukua taji kutoka kwake Rose Macberry ambaye leo ndio mwisho wake. Hongera sana Halima, wewe ndio malkia mpya wa urembo Tanzania. Long may she reign. Halima anakumbatiwa na mrembo anayepita Rose Macberry, anavisha taji kama ishara hii. Hongera sana Halima Ahmed, you are near 2022.
And now she sits on the chair. Sasa anakaa kwenye kiti cha Miss Tanzania 2022. Taji lake liko tayari. Go gracious.
Hichi ndicho kitendo muhimu zaidi usiku wa leo. Wapiga picha naomba wakae tayari wakati Rose akiliweka taji lile juu ya kichwa cha malkia mpya wa urembo Tanzania. Ladies and gentlemen, her name Halima Ahmed. Hongera sana Halima, you are Miss Tanzania 2022. Asante sana, hongera sana.
Please take your beautiful walk. Her first walk as Miss Tanzania.
Yeah. Mshindi ni Halima Ahmed.
Ladies and gentlemen, Halima Ahmed, Miss Tanzania 2022.
Itatokea. Asante DJ, asante Scotty, the vibes, some good stuff. Kitendo tunachokufuata sasa ni picha ya ukumbusho. Halima, tutakuomba usimame malkia wetu kupiga picha pamoja na mheshimiwa pamoja na timu nzima kutoka The Look. Karibu sana mheshimiwa kwa ajili ya picha ya ukumbusho. Pamoja na hilo vile vile ni Mr. David Malisa ambaye yeye anakabidhi ile check ya 10 million Tanzanian shillings, shilingi milioni 10, hiyo ikiwa ni mfano wa hundi ambayo Halima atakabidhiwa. Hongera sana Halima, you are Miss Tanzania 2022. Wow.
Can you believe it?
Unbelievable. Na picha ya ukumbusho ikipigwa hapo. Asanteni sana, asante sana Mheshimiwa Waziri Mohamed kwa ajili ya kuweza kufika hapa na muda wako na picha ile ya ukumbusho. Asante sana Star Times. Namuona Mr. David Malisa, naona Juma Sharubaro.
Asante pia kwa
Zaidi ili Watanzania watambue kwamba unapokuwa na kipaji hasa cha namna hii basi si uhuni, lakini hiyo lazima ianze kwako wewe mwenyewe.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.